Bana, mambo vipi? Karibu Hotbiz Media na leo nimekusogezea habari ambayo jana imetokea na ina trend kwa kiasi kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na sio nyingine ni mechi iliyopigwa pale nchini Saudi Arabia ikihusisha timu mbili kutoka mabara mawili tofauti, timu ya Pyramid kutoka Afrika na timu ya Al Ahli Saudi kutoka pale nchini Saudi Arabia. Yes, hawa ni mabingwa kutoka kwenye mabara tofauti. Kama unavyojua Pyramid yeye ndio bingwa wa Afrika alipomtoa Mamelodi kwenye kombe la Africa Champions League, yeye ndiye aliyeibuka mshindi. Lakini kwa upande wa Saudi Arabia, Al Ahli Saudi wao ndio walioibuka washindi kwenye kombe la Asia Champions League. Na FIFA Intercontinental Cup ni kombe ambalo linakuwa linahusisha washindi kutoka kwenye mabara tofauti tofauti, mabara 7, na mshindi anayepatikana kutoka kwenye hizo timu 6, kwa sababu Europe, mshindi wa Europe hachezi ile ligi, anakuwa anasubiria mshindi kutoka kwenye yale mabara 6 ili aje kucheza na mshindi wa Europe ambaye ni Paris Saint-Germain. Yes, kama unavyojua Paris yeye hatocheza mechi yoyote, ila atakuwa anaisubiria fainali. Jana ilikuwa stori kubwa kwa sababu ameweza kumfurumusha Al Ahli Saudi kwa ushindi wa magoli 3-1, na magoli ya Pyramid yote yamefungwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele namba 9 mgongoni. Yes, ndiye aliyeweza kuipatia ushindi timu yake ya Pyramid. Jambo la kufurahisha au kujivunia, kwa sababu naamini watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Afrika hakuna timu inayoweza ikaenda kucompete kwenye mashindano makubwa kama yale. Ukiangalia uwekezaji mkubwa ambao wameufanya Saudi Arabia kwenye vilabu vyao, wamechukua wachezaji wakubwa sana kutoka Ulaya na ligi zingine kubwa duniani kwa ajili ya kwenda kuiheshimisha ligi yao. Na Al Ahli Saudi ni moja ya timu ambazo zimebeba vikosi vikubwa sana pale nchini Saudi Arabia. Na kama unavyojua kuna Eduardo Mendy, mchezaji wa zamani wa Chelsea ambaye ni bingwa pia wa UEFA na ni golikipa bora wa dunia, anadaka katika timu hiyo. Lakini kuna mtu kama Riyad Mahrez, bingwa wa UEFA Premier League mara 4, na yeye yupo katika kikosi hicho. Lakini pia kuna Franck Kessie, bingwa wa La Liga kutoka pale nchini Hispania na timu ya Barcelona, yuko pia kwenye timu ya Al Ahli Saudi. Lakini kuna Ivan Toney kutoka pale Brentford nchini Uingereza, na yeye yuko pale. Kwa hiyo unaona ni timu iliyokuwa imesheheni watu wakubwa na majina makubwa, tofauti na Pyramid Football Club ambayo imeanza kupata mafanikio hivi karibuni na timu ambayo imeanzishwa haina miaka mingi toka iwepo kwenye dunia ya soka, lakini wanafanya mambo makubwa na wameweza kuibuka washindi kwa kuichakaza vizuri tu timu ya Al Ahli Saudi magoli 3, na magoli ya Pyramid yalifungwa dakika 21 na Fiston Kalala Mayele, lakini dakika ya 45 Ivan Toney aliweza kuisawazishia timu ya Al Ahli Saudi kwa mkwaju wa penati. Dakika ya 71 ya mchezo Mayele aliingia tena kambani akipata goli lake la pili na kukamilisha hat-trick yake katika dakika ya 75 ya mchezo kwa kufikisha magoli 3 na kuipatia ushindi timu ya Pyramid kuendelea katika hatua zinazofuata, kwa sababu jana ilikuwa ndo raundi ya pili ya mashindano hayo, na mechi zitachezwa. Atakayepatikana mshindi kati ya hizo timu 6 kutoka kwenye mabara 6 ndo itakayo kwenda kucheza na timu ya Paris Saint-Germain, bingwa wa UEFA, kwenye mchezo wa fainali. Na haya mashindano yameanzishwa mwaka 2024 ambapo bingwa mtetezi ni Real Madrid ambaye ndo alitoka kubeba kombe hilo, ndo aliyebeba ubingwa huo na ndo bingwa mtetezi wa kombe hili. So endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, yes, YouTube, usiache kusubscribe, kulike, comment, kushare na kuendelea kutufuatilia mara kwa mara ili uendelee kupata updates nzuri kama hizi zitakazokuwa zinakujia mara kwa mara. This is Remy Redima, until next time, bye bye.